Mechi ya Mtibwa ilikuwa ngumu kwa maana kwamba Mtibwa tulicheza nao kwenye robo finali ya Azam Sports na ilikuwa inatarajiwa kwamba watataka kubadilisha matokeo, yani tulivyowatoa kule lazima wajiulize na waje wapambane kuhakikisha kwamba wanabadilisha matokeo isiwe tena kama vile unajua ile kapigwa kapigwa tena sio nzuri. Kwa hiyo walikuwa lazima waje kwa kama walivyokuja, na ni ukweli kwa mechi ilikuwa ngumu sana, lakini alhamdulillah tumeshinda, jambo zuri, tunawapongeza wachezaji.
Umezungumzia mechi kuhusiana na Simba ambayo imechezwa hapa. Simba ametinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports kwa kishindo magoli 5-1, na unasema amewaachia hapa milioni 6, lakini pia ni rasmi sasa mtakwenda kukutana nao katika hatua ya nusu fainali. Vipi mnajiandaa kwenda kukutana nao?
Tunajiandaa na mechi ya ligi inayofuata kwanza, sio mechi iko mbali sana wala hatujaanza mpango nayo. Kwa hiyo mechi ya ligi inayofuata ndio tutajiandaa nayo, baada ya hapo tutajua, kwa sababu hata tarehe yenyewe ya mechi ya nusu fainali unajua bado haijatangazwa. Sasa tunajiandaa nini?
Lakini kwa namna kujua tu
Ila hilo mmelipokeaje?
Tunajua kwamba katika hatua kama hii ni aidha huyu au huyu, yani wote tulikuwa tunatarajia. Kwa hivyo vyote vile
Hashim alisema atamtaka Simba.
na ndio mkutana naye,
hata wachezaji wanamtaka Simba, lakini swali lilikuwa unaitazama, unaizungumzia, unajiandaje na fainali na nusu fainali. Kwa hiyo kujiandaa bado, ila mechi itakuwa nzuri sana.
Uwanja utakuwa na ngwanda sijaona kama ambavyo ilijirudia. Kuna msimu mlicheza Songea, pengine viwanja ambavyo viko nje ya Dar es Salaam vinavipa ugumu nyie kutenga fainali, kwa sababu tulishuhudia hata Arusha dhidi ya Coastal.
Hapana, inatokea tu kwa sababu sio sisi tu. Haya mashindano tangu 2015 16 wameanza. Sisi tunaokwenda nusu fainali sio kwamba kila mtu, wote unaoona, sio kwamba kila mwaka walienda fainali, waenda nusu fainali, unatolewa nyumbani, unatolewa ugenini. Hata hapa sisi kutolewa katika uwanja huu na Mtibwa. Kwa hiyo inatokea tu, ikitokea kama ni ugenini, unatolewa katika uwanja wa nje ya Dar es Salaam, basi imekuwa hivyo, lakini haina uhusiano wote na hali ya uwanja.
Zaka, mna vita yenu wenyewe nyie dhidi ya Singida Big Stars, hiyo nafasi hapo kila mmoja akiwa anaitaka.
Ya, na leo wameshinda, tuacha tuone itakavyokuwa. Cha msingi ni kila mmoja kwenda kushinda mechi zake. Na kama itakuwa hivyo mpaka mwisho, manake wao watakuwa mbele kwa sababu wametuzidi alama moja juu. Kwa hiyo hakuna haja ya kujitia pressure sana. Ni kucheza tu mechi, una enjoy, unacheza mechi, ukishinda vita inaendelea. Kwa sababu bado kuna nafasi nyingine. Nafasi ya tatu ni muhimu kwa sababu ina guarantee ushiriki wa kimataifa moja kwa moja. Lakini kama utaikosa huko, basi unaweza kuipata kwenye Azam Sports. Na maana tunakwenda nayo zote mbili hivi. Kwa hiyo mechi moja inakuja mbele yetu ndio hiyo, inayofuata nyingine tutaitengenezea mpango mwingine, hiyo inayokuja.
lakini mna namna ambavyo mnaipambania nafasi ya tatu.
Yes, tunapambania nafasi inayoweza kupatikana kwa sababu unapoanza ligi unakuwa na matumaini ya ubingwa. Ubingwa kama unakuwa umeenda mbali kidogo, nafasi baada ya ubingwa ni ipi? Kwa hiyo ile nafasi inayokuwa the possible position ambayo unaweza kuipata ndio hiyo unaipambania. So far ni nafasi ya tatu, kwa hiyo tuko kwenye hiyo vita.
Pengine kuna mpango mkakati wa kumaliza sasa mechi hizi ambazo zimesalia ni chache sana ili kumaliza ligi kuu soka Tanzania bara.
Tulishatoa ramani mwanzo wa msimu, hiyo hiyo inaendelea tu. Sisi hatuna haja kukaa tena katikati, unakuwa unatengeneza mpango juu ya mpango mwingine juu ya mpango, hiyo vitakuwa viraka kwenye mpango, sisi hatuna hiyo. Kwa hiyo tuna mpango wetu ambao tulianza nao tangu mwanzo wa msimu, tunaenda nao huo huo. Tutaangalia mwisho wa msimu, tutafanya tathmini.
Zaka, mnakuwa na kwama wapi Azam FC, mnashindwa kuwa na mwendelezo ule kupata matokeo? Mnaweza mkashinda mechi nne, baadaye mkaja mkapoteza mbili, mkarudi tena kwenye kushinda. Shida inakuwa ni nini Azam FC?
Hapana, ni tuwapongeze hawa wanaokuwa wameshinda hiyo mechi. Sio kwamba sisi tu tuna shida. Kama kashinda mwingine unampongeza, ndio mpira unavyokuwa hivyo. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo huwa haifungwi au inashinda mechi, inashinda 10 inapoteza moja labda, unawapongeza na wenyewe wamekuwa bora sana. Kwa hiyo mpira uko hivyo.
Tume pia kwa kuhusiana na kiwango cha Idi Nado, ameingia tu amegusa mpira, lakini tunaona moja kwa moja amekwenda kufunga goli.
Yani Idi ameingia na kuingiza. Yani ndo ameingia tu muda huo huo akaenda akaingiza goli. Kwa hiyo ameingia na kuingiza. Idi Nado mchezaji mzuri sana. Ni bahati mbaya msimu uliopita alipata majeraha mabaya sana. Kwa hiyo yakamrudisha nyuma sana. Wakati anajitahidi kutaka kurudi kwenye nafasi yake, unakuta tena watu wengine wenyewe wameamka, unafahamu eh? Kwa hiyo itamchukua kidogo kidogo kurudi, lakini hivi ni vitu ambavyo vitamfanya azidi kurudi kwenye nafasi yake. Msimu umekwisha huu, yawezekana msimu ujao akarudi tofauti, lakini Idi Nado ni mchezaji ambaye hana shaka kabisa, na yawezekana kwenye msimu huu kwa kuangalia magoli aliyofunga na dakika alizocheza anaweza kuwa ni mchezaji anayeongoza, yani kwa dakika, uwiano wa dakika, na kwa sababu mpaka kabla ya mechi hii alikuwa dakika 300 ana goli 5, unafahamu eh? Kwa hiyo alikuwa na dakika chache, wengine wana dakika 1000 wana goli 4, wana goli ngapi, unafahamu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ana impact kwenye timu na ndio maana tunaye.
Wadau wana wasiwasi kwamba hizo milioni 6 mzipati. Ni uhakika
Hizo kwanza huwa zinaingia kwenye akaunti na unacheza. Yaani sio tukopeshi, hatukopeshi. Yaani sasa hivi tunakwenda hela za Simba ambazo wamelipa kwa ajili ya mechi ya leo tunazilia Pasaka.
hamkopeshi tena,
Alafu mechi za Yanga ambazo watacheza kesho tunakula Idi. Yaani hapa sisi tuna uhakika na sikukuu mambo iko vizuri kabisa. Kwa kama kuna watu wanashaka na sikukuu basi Mwenyezi Mungu atawatia heri, sisi tayari twa mipango yetu cha sasa.
hamkopeshi kama ile Gadiel,
Ile walipiga magoti waliomba sana. Ile unajua ilikuwa kuna wakati ilisaidia baba, mtu anakuja anaomba mpaka unamuonea huruma. Lakini ile ni mchezaji alikuwa kwenye swala hili, ili sio haliko hivyo. Ili swala liko tofauti.
na mnanufaika.
Ya milioni 6 mashallah, sio hela ndogo. Sio hela ndogo.
Kuhusiana na Simba ulikuwa una Zaka ulikuwa unairuka sana ile unasema bado kwanza tarehe yenyewe bado, lakini tu kujua mpinzani ambaye unakwenda kucheza naye kuna kitu ambacho kinakujia kichwani kwa namna ambavyo ukiwaangalia wachezaji, lakini hata nyinyi viongozi, nini ambacho mtakwenda kukaa mkifanyia kazi kuhakikisha kwamba mnakwenda kushinda huo mchezo?
Viongozi huwa yani viongozi wa Azam FC mipango yao inakuwa kabla msimu hujaanza, ndio wanatengeneza mipango, budget na kila kitu. Msimu ukishaanza ni kazi ya mwalimu hiyo. Kwa hiyo mwalimu atatengeneza mpango wake yeye kama mwalimu kwenda kushinda huu mchezo. Sio tena kazi ya viongozi. Viongozi wana facilitate vitu ambavyo tayari viko kwenye njia, tayari vilishaandaliwa mpango wake. Ni kama tu bomba la maji limeshatengenezwa pale, ni kufungulia koki na maji yapite. Kwa hiyo kazi ya kufungua koki ni ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu atafanya shughuli yake hiyo. Sisi tu kama viongozi tushamaliza shughuli yetu, na of course Simba timu ambayo tunaijua. Hii itakuwa nusu finali ya tatu tunakutana nao. Tumeshakutana nusu finali mbili, 2017 walitutoa pale uwanja wa Taifa, 2021 walitutoa kule Songea. Kwa hiyo sio timu ngeni ambayo tunakwenda kukutana nayo kwenye haya mashindano. Of course pia kwenye mashindano hayo itakuwa nafasi ya nne, mara nne tunakutana nao na mara zote wametufunga. Walitufunga 2020 kwenye robo finali pale kwa Mkapa. Kwa hiyo ni hivyo, lakini msimu huu kwenye ligi kama mnavyoona tumeshinda mechi moja na nusu. Mechi moja walisawazisha dakika ya mwisho ambayo goli tulifunga sisi wenyewe. Kwa hiyo ile mechi tulishinda nusu. Kwa hiyo na ile nyingine ambayo tulishinda mara ya kwanza tumeshinda mechi moja na nusu msimu huu. Kwa hiyo nadhani mambo tofauti. Yale ya misimu mingine tunayozungumza ya nusu finali ya miaka mingi iliyopita, na hii itakuwa tofauti.
Wanasema sasa hivi atakuwa anatoa dozi kubwa kubwa tu, kama leo amepiga 5 basi itakayoendelea huko ni kuanzia 6 endelea 7, 8 na kwingine.
Okay, itakuwa jambo zuri kwao.